Miongoni mwa sababu zinazochangia kudumaa kwa mtoto katika ukuaji wake wa kila siku ni pamoja na ukosefu wa lishe bora. Hayo yamebainishwa na afisa lishe wa manispaa ya Lindi mkoani humo, Mwenda Gela, alipokuwa anazungumza na COM TV ilipotembelea ofisini kwake, ambapo alisema kuwa ni vyema wazazi na walezi kuzingatia lishe bora na mzuri kwa mtoto ili kuepuka udumavu kwa watoto wao.
Wakati mwingine mtoto amenyonya saa 1 asubuhi. Tunaposema mara 10 mpaka mara 12, ukichukua 24 ugawanya kwa 12 unapata masaa 2. Kwa kuta ni takriban masaa 2 mpaka 3 lazima mtoto amefanya nini? Amenyonya. Sasa mama akamnyonyesha mtoto saa 1, anamwacha analala mpaka saa 6. Huyu mtoto akiamka ndo ananyonya kwa hasira, sababu tayari muda wake wa kunyonya ulishapita. Na hata akinyonya muda huo haizi akashiba vizuri. Atanyonya kwa hasira, ataendelea kulia. Kwa hiyo mama ambaye anaweza kuzingatia unyonyeshaji huu tuliosema, mtoto wake kuongezeka kilo kuanzia gramu 500 mpaka kilo 1 kwa mwezi ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Lakini ili huyu mama aweze kunyonyesha vizuri, pia sapoti ya baba ni muhimu, sababu malezi ni ya watu wote wawili. Mama pia anatakiwa apate lishe nzuri. Kwa hao watu wote wakishirikiana, pia mtoto naye maziwa atatoka na mama atapata, na mtoto atapata maziwa vizuri.
Nikataka kujua pamoja na ukosefu wa lishe bora, je, ni kitu gani kingine kinachochangia udumavu kwa watoto? Hapa afisa lishe anafafanua.
Nakwambia ni udumavu una sababu nyingi. Au tukisema matatizo ya lishe kwa ujumla yana sababu nyingi. Mama anaweza, ndio kwambia kwanza tunaangalia yanaweza katokea wakati mama hajabeba ujauzito ana lishe duni. Moja kwa moja akija kubeba ujauzito na akiendelea kupata lishe duni, hataweza kumpatia mtoto aliyekuwa tumboni mahitaji yanayostahili. Utasikia mtoto amezaliwa na uzito pungufu, ile tayari ni lishe duni. Au mtoto amezaliwa hana baadhi ya viungo, ana kichwa kikubwa, mdomo sungura, mguu umepinda. Moja ya sababu ni lishe duni. Lakini mama anaweza akawa ana afya nzuri na ana lishe nzuri, akabeba ujauzito akajifungua, akashindwa kumnyonyesha mtoto chini ya miezi 6 kama inavyostahili. Mtoto atapata lishe duni. Lakini pia mama anaweza akawa amepata mtoto, amejifungua mtoto ana miezi 7, akabeba ujauzito mwingine. Tunasema kubemenda. Huku tafsiri ya kubemenda wanaitafsiri vibaya. Kubemenda kwamba mama amejifungua mtoto mwingine wakati aliyopo bado anamhitaji katika kunyonya, kufanya nini. Kwa kishabeba ujauzito akajifungua mtoto mwingine, anashindwa kumhudumia huyu mtoto wa awali kama inavyostahili. Huyu mtoto atadhoofu. Hiyo ndio maana ya kubemenda.
Pamoja na mambo mengine, Mwenda Gela alieleza hali ya lishe katika manispaa hiyo.
Kwa mujibu wa tafiti za mwaka 2018, Tanzania National Nutritional Survey, hali ya udumavu kwa sasa ni asilimia 23.8. Kwa wastani katika watoto 100, watoto 23 wana tatizo la udumavu. Hiyo takwimu ni ya kimkoa, ambayo ndio tunatumia kuwakilisha pia manispaa zetu. Mara nyingi hizi takwimu zinapotoka zinatoka kimkoa, ambazo pia na halmashauri ndio tunatumia kuwakilisha halmashauri zetu kwa mujibu wa maelekezo yalivyo sasa hivi. Kwa hiyo zikija kutoka na za kwetu kabisa za halmashauri ndio zitakuwa tunatumia.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, COM TV.